Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Comrade Stephen Wasira, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu na Mwenyekiti wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira 2050. Itambue uwepo wa mawaziri wakuu wastaafu walioko pamoja nasi. Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Hemed Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti mwenza wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa Maandalizi ya Dira hii 2050. Mheshimiwa Spika Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nitambue pia uwepo wa maspika wastaafu pamoja nasi. Mheshimiwa Zubeir Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa George Masaju, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania na majaji wakuu wastaafu mliopo nasi, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira 2050, Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Zanzibar na Makamu Mwenyekiti mwenza wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira ya 2050. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote mliopo nasi kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mhandisi Zena Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wote mliopo kutoka serikali zetu mbili, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma na wakuu wa mikoa wote mliopo nasi, Dr. Fred Msemwa, Katibu Mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango na makamishna wote wa Tume, Dr. Rahma Mahfoudh, Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango Zanzibar, Balozi Dr. Asha Rose Migiro, Mwenyekiti wa Timu Kuu ya Kitaalamu ya Dira na mjumbe wa Tume ya Taifa ya Mipango, viongozi wa serikali wote mliopo nasi hapa, wajumbe wa Baraza la Ushauri la Wazee wa Tanzania, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliopo, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za mashirika ya kimataifa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wetu wa dini, wawakilishi na wadau wa maendeleo, sekta binafsi na asasi za kiraia, ndugu zetu wanahabari, wasanii wetu, vikundi vya burudani, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya njema na kutukutanisha katika tukio hili adhimu la uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Hili ni tukio la kihistoria linaloweka msingi wa mustakabali wa taifa letu kwa miaka 25 ijayo pamoja na mwelekeo mpya wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa msingi huo, niwapongeze kwa dhati na kuwashukuru sana wale wote walioshiriki katika mchakato mzima wa kuandaa dira hii ya 2050. Nakumbuka wakati ninazindua mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi kuhusu dira, nilielekeza kuwa mchakato huu uwe jumuishi kwa kadri iwezekanavyo ili maudhui yake yaweze kuakisi matakwa ya wananchi kwenye dhana ya Tanzania tunayoitaka. Nami nashukuru kwamba hili limefanyika vyema. Hivyo niwapongeze sana wananchi wote walioitika wito wa kutoa maoni yao ili kufanya dira hii kuwa na umiliki wa kitaifa. Nimefarijika kwamba ujumuishi wa mchakato wa dira hii umeendelea hata katika uchapishaji wake, kwani leo hapa Tutagawa nakala za Dira 2050 ambazo zimeandikwa kwa mfumo wa nukta nundu ili ndugu zetu wenye changamoto za uoni waweze kuisoma pia. Hongereni sana kwa kuzingatia suala la wenye mahitaji maalum katika utayarishaji wa dira hii. Uandaji wa dira hii umehusisha watu wengi katika hatua mbalimbali. Umehusisha wizara, kamati ya uongozi kwanza, lakini wizara, tume yenyewe, secretariat, lakini pia kamati ya wataalamu na wananchi kwa ujumla. Si rahisi kumtambua kila mmoja kwa jina lake, lakini kwanza nataka nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu kaka yetu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi wote wastaafu kwa kushiriki kikamilifu kwenye tukio hili hadi leo tunayoizindua dira. Na kushukuru Rais mstaafu kwa kuwasilisha hotuba ya wastaafu wa nchi yetu, lakini kubwa zaidi kutupa ridhaa ya kuendelea na utekelezaji wa dira hii. Tunawashukuru sana. Vile vile niungane na Rais mstaafu kuwashukuru wafuatao. Nianze na Dr. Philip Isdor Mpango kwa kutuzindulia mchakato huu wa dira na Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwa kutuzindulia rasmi dira na kwa ufuatiliaji wenu wa karibu wa zoezi hili. Mheshimiwa Dr. Mpango ni gwiji wa mipango ya maendeleo katika nchi hii. Alishiriki kuandaa Dira 2025, alishiriki kuandaa program ya Big Results Now, alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango iliyovunjwa na baadaye waziri wa iliyokuwa Wizara ya Fedha na Mipango. Tunathamini sana mchango wako Mheshimiwa Makamu wa Rais katika nafasi zote ulizozifanyia kazi. Ndugu zangu, nadhani kuwa na jina la Mpango kwenye majina yake huko haikuwa coincidence. Sijui huyo aliyetoa jina la ukoo Mpango alikuwa na dhamira gani, lakini kweli tumezaliwa mtu wa mipango. Na kwa maana hiyo, kama mnakumbuka, Dr. Mpango alisema kwa anavyojisikia angeomba kupumzika, lakini nilikuwa namwambia hupumziki. Usimamizi wa dira na mipango ya maendeleo ni jukumu lake. Kwa hiyo atapumzika kiaina, lakini yuko kazini. Lakini pili, ni shukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Abdallah kwa usimamizi wao thabiti kwa kamati ya uongozi ya kitaifa ya dira hii. Tatu, Waziri wa Nchi Profesa Kitila Mkumbo, lakini pia mawaziri Mwigulu Nchemba na Saada Mkuya, wote kwa utendaji wao na michango yao katika uandaaji wa dira hii. Lakini shukuru wizara kwa ujumla, mipango uwekezaji na Tume ya Taifa ya Mipango wakiongozwa na Dr. Fred Msemwa, katibu mtendaji wa tume, kwa kujitolea kwao katika kuifanya kazi hii ya kizalendo. Aidha, tunamkumbuka mtangulizi wa Dr. Msemwa, marehemu Lawrence Mafuru, kwa kazi kubwa aliyoifanya katika mchakato wa maandalizi ya dira. Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Amen. Lakini nne, nawashukuru makamishna wa Tume ya Taifa ya Mipango kwa mwongozo wao makini ulioiwezesha tume kutekeleza jukumu hili kwa ufanisi mkubwa. Nawashukuru pia kwa umuhimu wa kipekee timu kuu ya kitaalamu ya Dira 2050 iliyoongozwa awali na Profesa Luciana Msambichaka na baadaye Balozi Dr. Asha Rose Migiro kama mwenyekiti wa timu na Profesa Joseph Semboja kama makamu mwenyekiti pamoja na wataalamu wote. Mmelitendea haki taifa lenu na hongereni sana kwa kazi nzuri na ya kizalendo. Kwa mnasaba wa shughuli hii, nataka kuzungumzia masuala makubwa matano yakijumuisha utajiri wa nchi yetu, Mafunzo ya historia ya maendeleo ndani ya nchi yetu, nafasi ya kila mmoja wetu katika kuifanikisha dira Tanzania tuitakayo kuelekea 2050 na msisitizo kwenye kuitumikia nchi yetu kwa ufanisi zaidi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Tanzania ni nchi iliyobarikiwa sana kwa utajiri wa mali asili, ardhi na jiografia au maumbile yake. Na haya tumeyasema katika majukwaa mbalimbali, lakini niseme kwamba Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliita Tanzania lulu ya pekee kabisa katika historia ya Afrika. Lakini majirani zetu wanasema Tanzania is a land of plenty. Lakini mtakubaliana nami pia kwamba nchi hii pamoja na utajiri wa rasilimali zake bado ina watu wengi maskini. Kwa hivyo, changamoto yetu kubwa kama viongozi ni kubuni na kutekeleza mipango na mikakati madhubuti ya kuutumia utajiri wa nchi yetu katika kufaidisha maisha halisi ya Watanzania. Tunayo mifano mingi ya nchi zilizokuwa maskini kwa rasilimali, ila sasa watu wake wana ustawi mkubwa kutokana na mipango na mikakati waliojiwekea. Hivyo azma yetu ni kuhakikisha tunashusha faida zitokanazo na utajiri wa nchi yetu katika kuimarisha ustawi wa maisha ya wananchi wote. Ndugu wananchi, kichocheo kingine cha utajiri wa nchi yetu ni kuwa na taifa lenye umoja, mshikamano, amani na utulivu. Kuna msemo kwamba mti wenye mizizi mirefu na madhubuti hautikiswi na dhoruba. Ndani ya kipindi cha miongo sita ya uhuru wa nchi yetu, dhoruba nyingi zimelitikisa bara la Afrika na kudhoofisha nchi nyingi. Ila Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizobaki imara. Tumeweza kudumisha utamaduni wa kidemokrasia wa kupokezana madaraka na uongozi kwa njia ya amani. Mimi ni rais wa sita nikitanguliwa na marais watano, na rais wa awamu ya nne yuko hapa, tuko naye pamoja. Hii ni kwa sababu historia ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejengeka katika mizizi imara na madhubuti. Historia yetu imesimama katika misingi ya umoja wa kitaifa, mshikamano na kuheshimiana, utulivu wa kisiasa, amani na usalama. Ndugu wananchi, utulivu wa kisiasa, usalama na amani ndiyo kiini cha maendeleo kwa taifa lolote lile. Lakini neno maendeleo ni hatua. Tanzania ya miaka 1960 sio Tanzania ya leo. Tanzania ya miaka ya 60, 61 kwa mfano, ni Tanzania ambayo sisi ndio tulikuwa tunakuja duniani. Mimi ambaye leo naitwa bibi na wajukuu kadhaa, alhamdulillah. Kwa hiyo mtaona kwamba tulivyopata uhuru mimi ndio nimekuja duniani, lakini leo mimi naitwa bibi, na nchi yetu imekuwa hivyo hivyo. Tulivyopata uhuru haikuwa na maendeleo makubwa, tumekwenda hatua kwa hatua mpaka leo hapa tulipofikia. Kwa tukiangalia maendeleo ya kiuchumi, serikali yetu imekuwa ikipiga hatua za maendeleo awamu baada ya awamu. Awamu ya kwanza ilitufundisha kuwa msingi wa taifa ni utu na usawa. Awamu ya pili ilitufungulia njia ya uchumi wa soko na demokrasia ya vyama vingi. Awamu ya tatu iliimarisha taasisi za uwajibikaji na utawala bora. Awamu ya nne iliongeza kasi ya maendeleo ya kijamii na huduma bora kwa wananchi, na ilikuwa na msemo maisha bora kwa kila Mtanzania. Msisitizo wa awamu ya tano ulikuwa ni kujenga msingi wa uchumi wa viwanda na vichocheo vya uzalishaji na miradi mikubwa ya kimkakati ya usafiri na usafirishaji. Nami pamoja na viongozi wenzangu katika awamu hii tumeendelea kujenga juu ya misingi hiyo iliyowekwa na awamu tano zilizopita au watangulizi wetu. Serikali leo imejikita katika kuimarisha uchumi jumuishi na shindani unaogusa maisha ya kila Mtanzania kutoka mijini hadi vijijini. Tunaendelea na kazi ya kukuza uchumi Kuwezesha wanawake na vijana, kupanua wigo wa ushiriki wa wadau mbalimbali wa maendeleo, sekta binafsi na kusukuma mbele mageuzi ya kisera na ya kijamii yatakayoleta mafanikio kwa wote. Kwa hivyo, mantiki ya kuandaa dira ya miaka 25 ni kuhakikisha kunakuwa na uendelevu wa mipango na mikakati ya kuliendeleza taifa letu. Ndugu wananchi, pamoja na hayo, historia ya maendeleo ya Tanzania ina mafunzo ambayo tunapaswa kuyazingatia leo, kuanzia tamko la Azimio la Arusha hadi dira ya mwaka 2000 hadi 2025. Hatukuweza kuyatimiza yote tuliyojipangia katika mipango yetu mbalimbali ya maendeleo kwa 100% kutokana na mapungufu katika usimamizi na sheria, kuathiriwa na sera za kiuchumi za dunia, utegemezi wa kifedha, kiufundi na kiteknolojia, majanga na mabadiliko ya tabia nchi. Kutokana na uzoefu tuliopata katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya muda mrefu, tumedhamiria sasa kuitekeleza Dira 2050 kwa umakini mkubwa. Tutaweka umuhimu kwenye upangaji na usimamizi bora wa mipango ya maendeleo itakayoitafsiri dira hii, na tutaendelea kujenga uwezo wetu wa kifedha, kitaaluma na kiutendaji na kujijengea uwezo wa kukabiliana na misukosuko ya kikanda na kimataifa. Jambo la pili ni misaada na mikopo. Misaada na mikopo ikitumika vizuri inaweza kuchangia maendeleo ya nchi, lakini haiwezi kuwa msingi wa maendeleo endelevu, kwani wakati mwingine inaambatana na masharti magumu yanayoathiri uhuru wa kujiamulia mambo yetu kama taifa. Kipaumbele chetu ni kulinda na kutumia rasilimali zilizopo nchini ziweze kujenga uchumi wa nchi na kuleta ustawi wa wananchi. Kwa ufupi, tunajenga misingi ya kuelekea kwenye kujitegemea. Tunajua ni safari ndefu na ni safari ngumu. Ni safari ndefu na ni safari ngumu, lakini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu wananchi, kama ilivyosemwa hapo awali, maudhui ya Dira 2050 yametokana na maoni na matakwa ya Watanzania wenyewe. Tumefikiri wenyewe, tumeandika wenyewe, tumepanga wenyewe na tutatekeleza wenyewe kwa kushirikiana na wale tutakaoona wanatusaidia. Na kwa kuwa kila Mtanzania ni sehemu ya dira hii, hatuna budi sote kushiriki katika utekelezaji wake. Dira 2050 imeweka bayana malengo, shabaha za maendeleo, malengo na shabaha za maendeleo ili kuijenga Tanzania tunayoitaka. Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo ameyataja hapa, ikiwemo kujenga uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu ulio mseto, himilivu, jumuishi na shindani, maisha bora na ustawi kwa watu wote, kujenga taifa linalohifadhi na kutumia rasilimali za asili kwa ufanisi, uendelevu na tija, na linalostahimili mabadiliko ya tabia nchi, na kujenga jamii yenye umahiri na ujuzi wa kutumia teknolojia za kidigitali katika kuchochea ubunifu na kuongeza ushindani wa nchi kimataifa. Na kwa kila lengo zimebainishwa shabaha au malengo mahsusi. Nataka kusema kuwa utekelezaji wa malengo haya pamoja na shabaha zake unahitaji jitihada za pamoja kati ya serikali, sekta binafsi na wananchi mmoja mmoja, lakini pia wadau wa maendeleo. Ndugu wananchi, katika kuandaa Dira 2050 tumetafakari na kutathmini kwa kina historia yetu na uzoefu wetu wa kutekeleza malengo na mikakati ya maendeleo tangu tupate uhuru. Hivyo tumeainisha kwa kina mafanikio yote katika utekelezaji wa Dira 2025 pamoja na changamoto zake na kuzingatia hali halisi ya dunia ya leo ili hatimaye kuamua aina ya jamii tunayotaka na tunayoweza kuijenga kwa kuzingatia matarajio ya Watanzania. Baadhi ya masuala tuliyozingatia kutokana na hali halisi ya mazingira ya sasa ya dunia ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza, mabadiliko ya mfumo wa muundo wa uchumi wa dunia ambao unaelekea kujikita zaidi katika uchumi wa maarifa, viwanda na huduma na uongezaji wa thamani wa bidhaa. Hivyo Dira 2050 imezingatia hili kikamilifu. Uchumi wa dunia unashuhudia mabadiliko makubwa kutoka kutawaliwa na taifa moja lenye nguvu kuelekea kuibuka kwa mataifa mengi yenye ushawishi kwenye maamuzi ya kiuchumi ngazi ya kimataifa. Hivyo, kutokana na mivutano na mataifa hayo, Tanzania lazima tuendeleze sera yetu ya kutofungamana na upande wowote. Aidha, lazima tujipange kulinda maslahi yetu katika mazingira haya mapya ya kikanda na kimataifa. Swala hili pia limezingatiwa kikamilifu katika dira hii ya 2050. Swala la tatu ni mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kuathiri sera za kitaifa na kimataifa, ikiwemo suala la uzalishaji na usalama wa chakula. Tanzania lazima tuendelee kujipambanua na kuwa ni sehemu ya juhudi za kimataifa za kulinda mazingira na vile vile kuweka mikakati ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi nchini mwetu. Hili nalo limezingatiwa kikamilifu katika Dira 2050. Jambo la nne ni mabadiliko ya kidemografia duniani. Wakati nchi mbalimbali zilizoendelea zinashuhudia ongezeko la idadi ya wazee, barani Afrika kuna ongezeko kubwa la vijana. Katika nchi yetu zaidi ya asilimia 65 ya idadi ya watu wapo chini ya miaka 36. Hii inamaanisha kuwa tuna mtaji mkubwa wa nguvu kazi ya kusukuma maendeleo. Inatulazimu tuendelee kuwekeza sana katika sekta ya ustawi wa jamii ili kulinda nguvu kazi ya taifa. Aidha, lazima tuwe makini na mapokeo ya teknolojia za kisasa ili kulinda ajira za watu wetu. Haya nayo yamezingatiwa kikamilifu katika Dira 2050. Lakini niseme kwamba nimefurahishwa na mwelekeo wa sekta binafsi nchini na serikali tunakaribisha mwelekeo na mapendekezo ya sekta binafsi kama yalivyosomwa na mwakilishi wa sekta binafsi. Jambo la tano, dunia inashuhudia maendeleo makubwa na ya haraka katika akili unde na teknolojia nyingine. Lazima tujipange tuwe sehemu ya kutumia, kusababisha na kumiliki mabadiliko haya. Hili nalo tumelizingatia vyema kwenye dira hii. Kwa ufupi, ndugu wananchi, Dira 2050 imezingatia kamilifu muktadha wa dunia ya leo iliyojaa mabadiliko makubwa na changamoto zisizotabirika, ila vile vile dunia yenye fursa nyingi. Kufuatia tathmini hiyo, tumejiwekea lengo la kujenga taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Na hivyo ndio Tanzania tunayotaka, hiyo ndio Tanzania tunayotaka katika miaka 25 ijayo. Ndugu wananchi, tunapozindua Dira 2050 tujielekeze katika vitendo zaidi kuliko maneno. Wazee wetu walisema lisilobudi hutendwa, hawakusema lisilobudi husemwa. Sasa tuna tabia ya kusema sana kuliko kutenda, na mtu wa sekta binafsi alilitupa kwetu serikalini, lakini hii ni tabia ya Watanzania sote. Kwa hiyo sasa serikali, sekta binafsi, wananchi, tutende zaidi kuliko kusema. Hiyo ina maana kwamba mtihani halisi wa dira hii utakuwa kwenye utekelezaji wake. Mipango, dira imeshaandikwa, mipango inaandaliwa, mtihani katika utekelezaji wake. Ni lazima tufikiri, tupange kimkakati na tutende.
Misingi tuliyowekewa na kufundishwa ni kwamba kupanga ni kuchagua. Kwa kuzingatia dhana hiyo, Dira 2050 imebainisha vigezo mahsusi vya kuchagua sekta za vipaumbele. Vigezo hivi ni uwezo wa kuzalisha ajira kwa wingi, uwezo wa kuongeza mauzo nje, uwezo wa kuchochea ukuaji wa sekta nyingine, uwezo wa kuongeza thamani ya mazao yetu hapa ndani na uwezo wa kukuza mapato ya serikali. Kwa msingi wa vigezo hivi, Dira 2050 imechagua sekta za kimageuzi 9 kwa hatua ya sasa. Sekta hizi ni kilimo, utalii, viwanda, ujenzi, madini, uchumi wa buluu, michezo na ubunifu, huduma za kifedha na sekta ya huduma. Nataka nisisitize tena kwamba pamoja na vigezo hivi, thamani ya kweli ya Dira 2050 itapimwa kwenye uwezo wetu wa kuitafsiri kwa vitendo katika mipango, bajeti na maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo, hatuna budi kuzingatia suala la uwajibikaji wa pamoja. Ndugu wananchi, ni matumaini yangu kuwa uzinduzi wa Dira 2050 utaamsha ari ya kila mwananchi kwa nafasi yake kuchangia katika kutosheleza kiu ya Tanzania yenye maendeleo endelevu au Tanzania tuitakayo. Mtakubaliana nami kwamba kuna hali ya kudorora kwa ari ya kujadili masuala ya maendeleo katika jamii yetu, hususan miongoni mwa vijana ambao ndio tegemeo letu katika kujenga kesho iliyo bora. Hii sio sawa hata kidogo. Katika miaka 25 ijayo, lazima turudishe mijadala ya maendeleo katika nchi yetu, ijadiliwe na vijana na wajipange vyema katika utekelezaji wake kama ilivyokuwa misingi yetu kabla. Ndugu wananchi, ninapohitimisha napenda kutoa wito na maelekezo yafuatayo. Kwanza, tubadili mtazamo na namna tunavyofanya kazi na kupimana, kwani Dira 2050 imeweka lengo na shabaha kubwa kufikia uchumi wa kati wa juu wa dola trilioni 1. Ni wazi kuwa hatutoweza kufikia lengo hili kama tutaendelea kufanya kazi kwa mazoea. Lazima tubadilike kifikra, kimtazamo na kimatendo. Vile vile lazima tupimane kwa matokeo ya kazi. Hivyo naelekeza Tume ya Taifa ya Mipango kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na mpango ule wa muda mrefu unaoandaliwa waweze kuandaa kwa haraka na kabla ya kuanza kwa utekelezaji wa dira hii nyenzo zitakazotumika kupima matokeo ya utendaji serikalini kwa kuzingatia malengo na shabaha za dira hii. Pili, kila wizara ipitie sera zake na kuhakikisha hiana na maudhui ya Dira 2050. Sera ambazo haziendani nayo hazina budi na kurekebishwa kwa haraka kabla ya kuanza utekelezaji wa Dira 2050 mwezi Julai mwaka 2026. Sekretarieti ya Tume ya Taifa ya Mipango iratibu zoezi hili. Aidha, Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania na Mwanasheria Mkuu wa Serikali nao vile vile waanze mchakato wa kuchambua na kuja na ya maboresho ya kisheria ili kuwezesha utekelezaji kamili wa dira hii. Jambo la tatu, naelekeza Tume ya Taifa ya Mipango pia kuimarisha mfumo wa evaluation and monitoring, ufuatiliaji na tathmini. Na hapa ndipo tunapoachia kamba kidogo. Mfumo huu lazima uwe wa kitaasisi unaoweka wazi majukumu, muda wa utekelezaji na njia ya kupima mafanikio kwa kila hatua. Uratibu wa utekelezaji uzingatie mshikamano wa ngazi zote za serikali, kuanzia serikali kuu hadi serikali za mitaa, pamoja na ushirikiano wa karibu kati ya serikali, sekta ya umma, sekta binafsi, jamii na wadau wa maendeleo. Kila taasisi ya serikali italazimika kuwa na vigezo vya kupima utendaji au key performance indicators vinavyoendana na malengo na shabaha za dira. Aidha, utekelezaji huu lazima uendeshwe kwa uwazi. Taarifa za maendeleo ziwe wazi na zipatikane kwa umma ili kujenga uaminifu na kuhimiza ushiriki wa wananchi katika safari ya kujenga Tanzania tunayoitaka. Jambo la nne, sekta binafsi ndio mhimili wa ujenzi wa uchumi wetu. There's no doubt about it. Sekta hii nayo ijipange vyema katika kutekeleza malengo, shabaha za dira hii. Utekelezaji wa Dira 2050 unahitaji ushiriki wa dhati na wa kimkakati kutoka kwa sekta binafsi katika maeneo yote ya kiuchumi: uwekezaji, ubunifu, uundaji wa ajira zenye staha na uboreshaji katika kila sekta. Serikali imejipanga kuweka mazingira ya kuinyanyua sekta binafsi ya ndani, na nashukuru kwamba imekuwa kiasi ambacho sasa inatamani kufanya makubwa zaidi. Yale makubwa yalivyofanywa na sekta binafsi za nje, ndani tulikuwa hatujawa tayari. Sasa kama tuko tayari, tujipange, twende tukafanye kwa pamoja. Ahadi yetu kwenu serikali ni kuyazingatia yale yote ambayo mmetuletea na tutafanyia kazi kwa pamoja nanyi. Jambo la tano, katika kuhakikisha ushirikishwaji kwenye utekelezaji wa Dira 2050, kuwe na mkakati wa mawasiliano, elimu kwa umma na uhamasishaji kuhusu dira ili watendaji wetu, wananchi na wadau wa maendeleo waelewe nafasi ya michango yao kuelekea 2050. Jambo la sita, dira imeweka msisitizo wa kipekee katika suala la haki na vile vile katika kulinda maadili na utamaduni wa Tanzania. Haya ni maeneo muhimu sana kwa ustawi wetu kama Tanzania. Hapa nitoe wito kwa Mahakama ya Tanzania na taasisi zote husika katika utoaji haki, zilizohusika kwenye utoaji haki, kutambua nafasi yao katika kufanikisha malengo ya dira na kutimiza wajibu wao bila upendeleo, huba wala chuki kama kiapo chao kinavyosema, au uonevu kwa mtu yoyote. Vile vile nitoe rai kwa taasisi za kijamii zikiwemo taasisi za kidini ambazo zimekuwa mhimili katika kujenga jamii yenye maadili kusimama kidete ujenzi wa Tanzania tunayoitaka yenye maadili. Ndugu wananchi, kila jambo linakuwa na wadadisi. Sasa kuna wadadisi ambao wanaweza kuuliza kwa nini kama taifa tumejiwekea lengo kubwa na shabaha kubwa ya maendeleo kwa ajili ya vizazi vyetu vilivyopo na vizazi vijavyo. Jibu letu ni moja tu, nalo ni kwamba kwa ukubwa wa rasilimali, ari na uwezo wa Watanzania, hatuna sababu yoyote ya kutoweka lengo kubwa kwa kesho yetu na ustawi wa taifa letu. Tumeweza kutekeleza mengi, tutaweza kuitekeleza dira hii. Kwa hiyo Watanzania tujipe moyo, tukae tayari na wote tuwe tayari kuchangia ili dira hii itekelezeke vizuri. Ndugu wananchi, nilianza hotuba yangu kwa kuainisha sifa na utajiri wa taifa letu. Sasa tukitumia sifa hizo na utajiri huo, tukifanya kazi kwa ari, nguvu, maarifa na bidii, tutafanikiwa. Tutapiga hatua zaidi za maendeleo na tutafikia malengo ya Dira 2050. Kwa pamoja tushirikiane na tutimize wajibu wetu katika kujenga taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Baada ya kusema haya, pamoja na shukurani nyingi kwa tuzo ambayo wizara na watendaji na tume wamenipatia, sasa ni heshima yangu kutamka kwamba Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 imezinduliwa rasmi.
Makofi mengi na vigelegele. Haya, kwa heshima na taadhima viongozi.
Tumuombe Mwenyezi Mungu aibariki Afrika, lakini aibariki nchi yetu Tanzania, atupe uwezo na maono makubwa katika kuitekeleza dira yetu. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Asante, naomba sasa viongozi wote tukae. Baki Mheshimiwa Rais tu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa kuna lile tukio lenyewe umetamka, lakini kuna tukio. Haya, sasa tumeshakaa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, nakuomba kwa unyenyekevu mkubwa nitoe mwongozo wa nini tunaenda kufanya sasa. Kuzindua ni kwenye alama ile unayoiona. Huku kuna alama ya bendera, kwingine kuna alama imejificha. Sasa tutakapohesabu mpaka tatu, tutakachokuomba Mheshimiwa Rais, utazungusha tairi ili ile alama iliyojificha ionekane sasa. Na hapo hapo kuna kitu kitaonekana katika screen tukawa tumezindua. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tutakuomba uweze kutoa nakala za dira kwa kwanza kuanza watu wenye ulemavu. Watu wa ulemavu wamekaa kule chini. Ukifika wakati huo tutakuomba Mheshimiwa Rais uende kule chini kwa ajili ya kuwakabidhi nakala wenzetu wenye ulemavu wawili. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tutakuomba kwa heshima na taadhima utakuja baadaye hapa chini ili wakabidhi nakala ya dira viongozi wakuu wa kitaifa. Baadaye utapiga nao picha. Baada ya hapo kuna wawakilishi wa makundi mengine watano, nao utawapa nakala yao ya dira. Baada ya hapo tutakuomba Mheshimiwa Rais utarejea katika meza kuu kwa ajili ya kupiga picha za kumbukumbu. Sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naamini uko tayari. Mimi nitahesabu mpaka tatu, na hapo ikifika utazungusha tairi hilo ili alama iliyojificha iweze kuonekana. 1, 2, na kwenda hiyo 3. Makofi mengi na vigelegele.
Hii ni ndoto ya Tanzania, nchi ya kipato cha kati, ngazi ya juu, ikiwa na pato la taifa lenye thamani ya dola za Marekani trilioni 1 na wastani wa pato la mtu mmoja lenye thamani ya dola za Marekani 7,000 kwa mwaka, iliyowekwa juu ya misingi ya utawala bora, amani, usalama na utulivu, inayoongozwa na nguzo tatu kuu: uchumi imara, jumuishi na shindani, uwezo wa watu na maendeleo ya jamii, na uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Inayochochewa na nishati, usafirishaji fungamanishi, sayansi, utafiti na mageuzi ya kidijitali. Inayoendeshwa na sekta za mageuzi, kilimo, utalii, viwanda, ujenzi na milki, madini, uchumi wa bluu, michezo na ubunifu, huduma za kifedha na sekta ya huduma. Ustawi wa pamoja ni jukumu letu sote. Dira 2050 si mpango tu, ni ahadi ya ustawi wa pamoja.